Mheshimiwa Mwijage, jiandae. Mheshimiwa Kitandula, jiandae. Mheshimiwa Kanyasu.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii wizara muhimu, wizara moja ya sekta za kiuzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma randama ya wizara hii, nimeisoma sana. Nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa samahani, basi nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri na nimesoma maandiko yake yote. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kusema naunga mkono hoja wizara hii. Nataka kusema naunga mkono hoja wizara hii pite. Katika randama ukurasa wa 17, ukurasa wa 18 na ukurasa wa 32, mara tatu waziri ametamka kwamba yeye migogoro ya Rutoro na Mwisa ameshaachana nayo, anasubiri huruma ya Mheshimiwa Waziri Mkuu waende wapime, wananchi wa Rutoro na Mwisa waishi kwa amani. Amesema mara tatu. Naunga mkono hoja ya waziri kwa misingi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunaingia karne ya 21 tuliandika dira ya taifa. Hayati Benjamin William Mkapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, aliandika dibaji, nitanukuu sehemu ya dibaji, kwamba tunapokwenda kwenye ile karne ya 21 lazima tuwe na nguvu kazi yenye ustadi mkubwa na uruka ya kujituma. Nguvu kazi yenye ustadi mkubwa na uruka ya kujituma. Nimeunga mkono bajeti ambayo waziri anakiri kabisa kwamba idadi ndogo ya watumishi katika sekta ya uvuvi ikilinganishwa na mahitaji ni changamoto. Yaani alivyosema mzee Mkapa, mmemsikia. Mtu ambaye nimemuunga mkono amekiri kabisa kwamba rasilimali watu walionayo haimtoshi. Namuunga mkono Mheshimiwa Rais anaposema kwamba uvuvi, mifugo na uvuvi ni utajiri, ni utajiri mkubwa, na nikipata muda nitawaonyesha. Lakini ili kuwa na utajiri sio hoja, kuchota utajiri ndio ngoma ilivyo. Hatuna rasilimali ya kuchota rasilimali zile. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali, wizara hii, nitawaonyesha rasilimali zilipo, waongezewe pesa. Hizi pesa hazitoshi. Waongezewe pesa kwa ajili ya kutengeneza rasilimali, lakini na zana za kuchota rasilimali. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilizungumze na ili ni kwa wizara zote, sekta zote za kiuzalishaji. Mnapotuletea bajeti, mnapojinasibu mahali popote, pamoja na kazi nzuri ambazo wizara hizi zinafanya, kuleta chakula, kutengeneza ajira, malighafi za viwanda, mtueleze ni kiasi gani clear, ni kiasi gani pesa za kigeni in bordered font, ni kiasi gani pesa za kigeni tunapata. Tanzania tuna export na kupata pesa za kigeni dola bilioni 10 hazifiki, ni 9 na kitu. Ukraine ana export 68 bilioni dola. Sisi tunapata nini? Madini tumewasikia, lakini kwa kuficha ficha. Tungependa tujue, tuige mfano ule wa Agenda 1030. Agenda 1030 anakueleza malengo yake, atapata kiasi gani kwa dola, ambayo na mimi sikubaliani naye, nasema malengo yake amejiwekea malengo kidogo, lakini ningependa hii iwekwe wazi. Mheshimiwa, swala jingine nataka kuzungumzia, nitoe pongezi kwa kampuni ya maziwa ya Asas. Kazi mliofanya Ujombani, Busokelo, Rungwe nzima ni nzuri. Waheshimiwa wabunge, kampuni ya Asasi inaagiza ng'ombe wa maziwa Kutoka Afrika Kusini, ng'ombe mmoja ukimlisha unapata kilo 25, anawakopesha watu wanafuga alafu amrudishie. Mheshimiwa Waziri, kama unaijua kampuni ya Asasi na tunagombania Mwisa na kuomba mjomba, leta Asasi Company Limited tumpe ardhi awagawie wananchi, wananchi wa kwetu, wananchi wa Kagera, wananchi wa Kagera au ng'ombe na ajenge viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaeleze na watu hawaelewi. Hekta 600,000 za Naruko nusu yake ziko Kagera. Kwa hiyo wananchi waliozoea kutumia ardhi ile imetwaliwa. Sasa mimi niko tayari kufanya kazi nao, na Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe umweleze waziri kwamba kwenye mabanda yale wasituonyeshe, ila waweke na banda la watu kutoa maoni na kubadilishana uzoefu, kwa sababu tuna uzoefu tofauti. Tusiende kuangalia, turuhusiwe kutoa maoni yetu. Mheshimiwa Spika, nianze kuchangia sasa. Mheshimiwa Spika, wanafanya fujo, nilindie muda. Mwaka 2017 Tanzania tuliuza nje samaki wenye thamani ya dola 193 milioni, 193 milioni kwa takwimu nilizonazo, na hizi ni takwimu za World Fish Center. Rasilimali ya maji tulionayo sisi Tanzania sio wa kuuza kiasi hiki. Mahesabu yanakuonyesha wewe kuuza dola milioni 800 inawezekana. Nchi ya Moroko ambayo tunawazidi kwa wingi wa maji wanauza samaki duniani 2.5 bilioni dola. Sisi tuna maji mengi kuliko Moroko. Ndipo inapokuja swala la rasilimali. Ukiweka shilingi katika sekta hii unapata shilingi 2.5. Serikali muweke shilingi kwenye sekta hii kusudi tupate pesa nyingi. Lakini kiburi cha taifa lolote ni uwezo wa kuuza nchi, kuuza nje, na imeandikwa hata kwenye dira ya taifa. Uchumi shindani, huwezi kujenga uchumi shindani kama huwezi kuwa na hiyo uwezo wa kuuza nchi. Kwa hiyo nilikuwa nawaeleza hii kitu. Lakini swala jingine kwenye sekta hii, 97% ya wanaozalisha hawa samaki tunaowazungumza ni wafugaji wadogo wadogo, wavuvi wadogo wadogo. Kwa hiyo serikali mpeleke pesa kule kwa wafugaji hawa wadogo wadogo, kwa wavuvi hawa wadogo wadogo, ili hao watu sasa watusaidie kujenga uchumi jumuishi. Ufugaji au uvuaji wa samaki utakaoleta watu wengine wakawatoa hawa ndani ya shughuli, patakuwa hapakaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala kwa nini tuko hivi. Mojawapo ya changamoto za wizara hii au sekta hii ni uvuvi haramu. Lakini uvuvi haramu si swala la Tanzania tu. Hoja hapa si kwamba tuna uvuvi haramu, hoja ni kuumanage. Tuna umanage namna gani? Uvuvi haramu duniani, overfishing na yenyewe uvuvi haramu unasababisha mapungufu ya 83 bilioni US dollar. Hizo ni taarifa za World Bank. Kwa hiyo utaona kwamba hii 193 niliyowaambia mwaka 2017 tungefanya kazi kwa tija kwa kuzuia overfishing na uvuvi haramu mwingine, tungeweza kuchupa na kwenda kwenye nafasi nzuri. Nilimweleza Mheshimiwa Waziri nikiwa Goziba kwamba nitakuja nikuonyeshe nilichokiona Goziba. Uvuvi haramu umezidi mipaka na wizara hii peke yake haiwezi kuutatua. Mnahitaji kupata msaada wa zaidi, na ndio maana nikaomba uweke banda la maonyesho pale kusudi nije pale wasinionyeshe na mimi niwaonyeshe nilichokiona Goziba, Bumbire, Kerebe, Makibwa na Nyamburo. Mheshimiwa, niende kwenye sekta ya nyama. Hesabu zangu za haraka nisije nikakosa muda. Sekta ya nyama kirahisi inaweza kutuingizia dola bilioni 5. Dola bilioni 5 zinaweza zikaingizwa, na kama kuna mtaalamu katika wizara hii ana mashaka, tukatakane kwenye banda pale nimuonyeshe kwa mahesabu. Huwezi kuwa na ng'ombe 35 milioni, ng'ombe 35 milioni alafu ukashindwa kuuza nyama inayofikia bilioni 6 kwa mwaka. Hata wale ng'ombe ungewachinjwa kwa kipindi cha miaka 10, chukua ng'ombe 35 milioni wagawe namna hiyo, utaona hizo figa. Nitakuwa kwenye banda la maonyesho pale, niwekeni zulia nije niwaeleze. Tunataka kufanya nini? Tunataka kufanya nini? Mmeizungumzia NARUCO kwamba itawataka wawekezaji waje na business plan. Hakuna. Nyie ndo muwape NARUCO masharti watakayoyafuata. Wewe ndo uandae business plan.
Ndio maana hata watu wa estate, mtu anajenga nyumba iwe hoteli, anajenga nyumba iwe hospitali, anajenga nyumba iwe karabu, watu waende kucheza. Huwezi kufanya klabu kaigeuza kwamba ni hospitali. Kwa hiyo NARCO ianzishe business plan kusudi watu waje wafanye nini, na hiyo business plan iwahusu hawa waliopewa vitaru na wale watakaokuja. Sio mtu analeta, unajenga kitaru cha kufuga ng'ombe, mtu analeta ng'ombe analingana mbuzi, haiwezekani. Ufugaji wa kuweza kufikia malengo niliyowaeleza inatokana na malisho, mbegu utakayoleta, utunzaji wake, ili tuweze kufuga nyama, tupate nyama wanaoweza kufikia hizo dola bilioni 5 ambazo nakueleza. Umezungumza Mheshimiwa Waziri na kuunga mkono. Watu sasa wanataka nyama inayozalishwa Tanzania. Na jambo la faraja katika nyama wanayohitaji ni wanyama wanaofugwa kirahisi. Anaongoza mbuzi, anakuja kondoo, ng'ombe ni watatu. Mheshimiwa Naibu Spika, kote nilikokwenda kujifunza, siwaambii tena mambo ya Uganda. Hapa hapa Tanzania, hapa hapa Iringa kuna Watanzania wamefanya maajabu. Sasa sana waongoza na wengine wafuatia. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema mwanzo na awali kwamba naunga mkono, naendelea kuunga mkono. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ananiangalia na yule wa ofisi ya Waziri Mkuu ananiangalia, naomba kuwasilisha.
Asante, asante kwa mchango wako.